Yes, nikualike mwanamichezo mwenzangu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi inayokujia leo live kabisa kutoka pale Dar es Salaam, huko Simba Sport Club akiwa ni mwenyeji dhidi ya Red Arrows. Michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao Simba wameanza wakiwa nyumbani wakikaribisha Red Arrows kwenye michuano hii, lakini pia ni mchuano wa kukata na shoka, kwani mechi itakuwa ngumu, huku wapinzani wakisema kwamba wamejiandaa vizuri na wako tayari kabisa na mashindano ya leo. Lakini nimepata story ya kupiga na makocha wa pande zote mbili, kocha Pablo akisema kwamba kikosi chake kiko tayari, lakini pia nimepata muda wa kuongea na makapteni wa timu zote mbili, huku wakithibitishia mashabiki kwamba mchezo wa leo afe kipa au afe beki, kila mtu akiwa amezipania pointi tatu. Lakini nitakuletea ile first 11 ya vikosi vyote viwili uone ni nani ameanza na ni nani amekaa bench. Nikuletee tu taarifa ya kocha wa Red Arrows kutoka kule Zimbabwe, Chris Mbwewe, amesema wanafahamu wanakutana na timu kubwa na timu ngumu ya Simba Sport Club na ina uzoefu na mashindano ya kimataifa, lakini wamejipanga kupambana hadi dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi. Na anasema tunakwenda kupambana na Simba Sport Club, tunatambua ubora wao na uzoefu mkubwa katika mashindano haya ya kimataifa, hivyo ni lazima tupambane ili tuweze kuyafikia malengo yetu ambayo tumepanga ya kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia kila kitu ni malengo. Kama tutafanikiwa kupambana na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo, kwanza tutakuwa tumepata ushindi wa ugenini, lakini pia tutakuwa tumejihakikishia kwamba tunajiweka katika nafasi nzuri ya kuibuka na ushindi tukiwa nyumbani. Chris Mbewe ambaye tayari yuko tayari kabisa na mchuano wa leo na amesema wachezaji wake wako fiti, lakini benchi la ufundi pia amesema wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanawapa maelekezo vijana na wanatimiza malengo yao. Lakini kwa upande wa Frank Pablo, kocha huyu mpya wa Simba Sport Club, ikiwa ni mechi yake ya kwanza ya kombe la shirikisho, amesema kwamba vijana wake amejipanga vizuri na amewapa maelekezo na formation anayoipangia ni ile ile ya kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini pia sio hivyo tu, amesema tumefanya mazoezi ya kutosha na tumepata muda mzuri wa kukisuka kikosi, hivyo katika mchuano wa leo tunahakikisha kwamba tunaibuka na pointi tatu. Kila mtu anahakikisha anakuwa na malengo ya kufuzu kuelekea nafasi inayofuata. Hivyo nayo hayo ni malengo na hiyo ndio nia ya kikosi chetu. Hivyo mashabiki wajiandae kupokea ushindi tukiwa nyumbani, lakini pia tunajua tuna mechi ya ugenini, hivyo ni lazima kuhakikisha kwamba leo tunaibuka kidedea na kujiweka katika nafasi nzuri. Lakini pia nimepata nafasi ya kuongea na Captain John Bocco, akasema kwamba wako vizuri na wamejipanga, wako fiti kalikiti kiakili, lakini pia kimwili. Mazoezi na maelekezo ya kocha wameyapata, hivyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya kile ambacho wameelekezwa na kocha mkuu. Lakini pia kwa upande wa wachezaji wenzake wanasema leo watacheza kwa ushirikiano kwa sababu wanaitambua Red Arrows, ingawa hawachezi ligi moja, lakini tunaijua ni timu kubwa na timu yenye ushindani. Huku nikwambie tu kwamba Red Arrows wanashika nafasi ya 7 kwenye ligi yao, huku Simba Sport Club wakiwa wanashika nafasi ya pili katika ligi ya NBC hapa nyumbani. Sasa leo nitakuletea ule mtanange live kutoka hapa Dar es Salaam, na utakuwa nami mwanzo hadi mwisho kuhakikisha kwamba tunajua nani anaibuka na zile pointi tatu za muhimu sana kwa upande wa timu zote mbili. Baada ya hapa mechi ya leo tutaenda kuelekea kule Zimbabwe tarehe 5 Disemba, huku itakuwa ni mechi ya marudiano. Je, ni nani tena ataibuka mshindi? Lakini nitakuletea kikosi cha timu zote mbili ujue ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi. Nikianza na kikosi cha timu ya Simba Sport Club, goalkeeper atakuwa ni Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, Jonas Mkude, Yusuf Mhilu, Rally Bwalya akiwa anaongozana pale na Meddie Kagere, huku Kibu Dennis na Bernard Morrison wakiwa wanaanza katika mtanange wa leo. Lakini kwa upande wa Red Arrows, kocha Chris Mbwewe amesema kwamba kikosi kiko tayari na atakayeanza ni Joseph Phiri, Alan Kapila, Adiaro Kayembe, Benedict Chepes, Alassane Diarra, Edward Tembo, Crispin Sakulanda, Atakuwepo James Chamanga, Leonard Mulenga, lakini na Yasin Mugabi, lakini akiwa anamalizia Felix Bulaya. Hicho ni kikosi cha timu ya Red Arrows ambao wako tayari jijini Dar es Salaam kushuhudia kucheza mtanange wao na mechi yao ya muhimu sana kwa siku ya leo. Usiwe mbali na simu yako, kwani mtanange huu unakujia live ifikapo pale saa 10 kamili ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam. Utakuwa nami mwanzo hadi mwisho nikiwa nakuletea kikosi hichi na nikiwa nakuletea mechi hii live bila chenga hapa hapa ndani ya chaneli yako ya YouTube. Usiwe mbali nami, kaa karibu ili uweze kujua ni nani anaibuka mshindi na ni nani leo anashindwa katika mechi ya leo.